Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 48. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo yule mzee alikuwa na mengi sana ya kuniambia, lakini akasema tu kwamba kiufupi nilikuwa na jini mahaba. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 48. Nilimtazama babu huko nikihisi maumivu ya kichwa kwa umakini niliokuwa nimeweka kwa takriban lisaa zima kumsikiliza yeye. Tatizo mateso yote unayopitia ni kwa sababu binti aliyekupenda ni mwana mfalme, na kama ilivyo kwa binadamu, wana wa falme huolewa na watu wenye hadhi sawa na wao, basi hata majini pia iko hivyo hivyo. Nikafikiria sana maneno hayo, na nilipohusianisha na matukio yaliyotokea katika mji wa Ujinini yalikuwa yanahusiana kabisa. Sasa babu, kwa nini wanaendelea kunifuatilia ili hali huyo binti siko naye tena? Nikajikuta nilikuwa namuuliza swali. Babu akacheka. Nikabaki nikiwa namtazama kwa makini nikisubiri amalize kicheko chake ambacho kilikuwa kinanikera sana. Akaacha kucheka. Kitu kimoja ambacho ukijua ni kwamba wenzi wetu wamejaliwa sana upendo wa kweli, na wakipenda wao wanapenda kweli kweli. Akanyamaza na kisha kuanza tena kucheka. Nilikuwa nachukia sana mzee yule alivyokuwa anacheka, japo sikuonyesha kukwazika na kucheka kwake kule ovyo na kukatisha maneno. Akaacha kucheka na kisha kuendelea kuzungumza. Huyo jini uliyekutana naye kwa mara ya kwanza alitokea kuiteka akili yako na kujaribu kubadilisha kila kitu chako. Alifikia hatua ya kupachika vitu katika mwili wako ili usimwaze mwingine zaidi yake tu. Lakini ubaya umekuja mara baada ya wazazi wake kugundua na kutotaka ndoa ama mahusiano yenu. Kwa hivyo vitu vinavyokutesa wewe ni vile vikorokoro alivyoviweka jini mahaba wako mwilini mwako, na zile nguvu zilizoingizwa katika mwili wako na baba mkwe wako kwa ajili ya kukuangamiza. Akamaliza kuzungumza huku safari akionyesha usiriazi kidogo pasipo kucheka. Mwili ukanisisimka tena kwa mara nyingine, na tena safari vipele vya baridi vikazuka katika mwili wangu. Nilikuwa na uoga sana. Usiogope, usiogope, mimi nitakusaidia, na kwa kukuonyesha kwamba mimi ni kiboko zaidi yao lazima upone. Lakini ni vyema kufuata maagizo ya kila nitakachokuambia pasipo ubishi wala kuhoji lolote. Kuanzia sasa sitaki maswali. Nilibaki nimejinamia chini nikiwa nashangaa. Sikuwahi kuamini kama haya mambo duniani yapo. Na hata nilipokuwa nasikia watu wanahadithi ya kwamba sijui wamekutana na jini chooni, sijui wameenda baharini wakakuta kuna makazi, niliona ni uzushi tu. Lakini sasa nilikuwa naanza kuamini na nimekuwa shuhuda nambari moja wa mambo hayo ya ajabu duniani. Nikaegemeza mgongo na kichwa kwenye kiti. Ilikuwa ni kama kuna kitu nilikuwa nimekumbuka. Nikautoa mgongo wangu nilipokuwa nimeuegemeza awali na kumtazama mzee yule kwa shauku. Sasa babu, mpenzi wangu Anita, nilianza kuzungumza kulijenga swali, lakini nilipokumbuka kwamba babu alikuwa amenionya nisiulize tena swali, ikanibidi nibaki kimya. Nikaegemeza kichwa na mgongo kwenye siti, nikayafumba macho. Mara nikashtuliwa na mkono wa babu uliokuwa ukinigusagusa mkononi mwangu. Nikafumbua macho na kisha kumtazama. Usilale, utawapa nafasi ya kukusafirisha, alitamka yule babu huku nikimuona akirusha karanga ambazo hata sikujua kabisa alikuwa amenunua saa ngapi. Alikuwa anazirusha kuelekea mdomoni mwake. Nikabaki macho wazi nikiwa naangalia kwenye kioo cha TV iliyopo kwenye gari ile. Nilikuwa na maswali mengi sana, lakini nilikuwa naogopa kuyauliza nisije kumkera yule babu, ili hali alikuwa ameshanitahadharisha nisiulize swali lolote. Ukimya kati yetu ulitawala. Ni mlio wa tairi za gari tu juu ya lami pamoja na injini ya gari hiyo sambamba na mchezo wa kuigiza ndani ya gari ndivyo vilikuwa vikitoa sauti. Mara usingizi uliokuwa ukininyemelea ulikuwa ukisababisha kuyumba na kushtuka. Niliendelea na hali hiyo hadi pale nilipokuwa nimeshindwa kabisa kujizuia, nikasinzia mazima. Nilikuja kushtuka na msukumo mkali ulionitetemesha mwili mzima. Kitu kizito kilitoa mgongoni mwangu. Nikafumbua macho huku mapigo ya moyo yakinienda kwa kasi. Nilipoangaza upande ule ambao nilihisi kwamba nilikuwa nasukuma, niliuona mkono wa babu ukiwa umeshikilia mkono wangu karibu na kwapani kwangu.
Kabla sijatulia nikamsikia babu akizungumza Kiarabu mithili aliyekuwa anajibishana na mtu. Nikabaki nimeyatoa macho nikiwa na mshangaa tu. Nilikuwa na mshangaa tu babu yule. Babu aliendelea vile huku akiwa anakaza macho yake katika mwili wangu. Mapigo ya moyo yakazidi kunienda kasi. Nilipoangaza macho yangu kwa abiria wengine, walikuwa busy na mambo yao. Wengine walikuwa wanachezea simu zao na wengine walikuwa wanaangalia kwenye TV kuliko wapelekea wacheki. Babu alifanya vile hadi pale alipohakikisha ametosheka. Akazishusha pumzi zake kwa nguvu mithili ya mtu aliyekuwa ameshusha mzigo mzito katika mwili wake. Jasho lilikuwa linamtoka mwili mzima. Akaegemea kwenye siti. Nilikuwa natamani sana kumuuliza chochote, lakini bado katazo lake lilikuwa linanisuta. Nilikwambia kwamba usilale, umenikaidi. Ungekuwa marehemu muda sio mrefu. Bahati yako nimewahi. Kauli hiyo kutoka kwa babu ilinishtua sana na kusababisha usingizi wote ulionitawala awali kutoweka. Nilibaki macho nikiwa na wasiwasi tele. Gari lilikuwa linazidi kuchoma mafuta. Nilikuwa nazidi kwenda tu. Tunashuka hapo mbele. Sawa. Babu alizungumza mahali ambapo gari ilikuwa imesimama. Wapi? Nikajikuta nilikuwa nauliza kwa wasiwasi huku nikiwa nanyanyua uso wangu kutazama tazama nje. Babu akanikata jicho kali sana. Nilijua kosa langu. Nikanyosha mkono ishara ya kumuomba nisamehe. Gari kaanza kuondoka. Tayari babu alikuwa ameshaanza kuzipiga hatua kusogea mbele kimya kimya akiwa na mkoba wake. Nilimfuata huku nikiwa nashangaa kutoongea kwake kumtaarifu Konda kwamba tunashuka. Ndipo nikajistukia nikiwa naropoka. We Konda, shusha hapo au. Baadaye nikamalizia na swali mara baada ya kujistukia kule nikimkodolea macho babu aliyekuwa amenigeuzia shingo yake nyuma. Kila mtu aligeuza uso wake kutazama tulipo sisi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix.